Kwa hivyo nafikiri hiki tukiangalia kwa
Akizungumza mara alipofika katika shirika la utangazaji Zanzibar ZBC katika ziara yake katika vyombo vya habari na kuzungumza na mkurugenzi wa shirika hilo kwa lengo la kujuana ili kuweza kujua changamoto pamoja na mafanikio makubwa yaliyofikiwa ili kuweza kuweka mipango mizuri ya kazi. Katibu Mukajanga amesema ni vyema kwa vyombo vya habari kufuata ipasavyo maadili ya utendaji wa kazi zao ili kuijengea hadhi na heshima ya tasnia ya habari.
Ni kwamba tuzingatie kwamba hii ni taaluma. Tujihadhari sana na kufanya kazi kwa matakwa ya watu binafsi. Tuzingatie matakwa ya umma badala ya matakwa ya watu binafsi, na kwa kweli huu ndio msingi mkubwa wa maadili. Katika utendaji kazi wetu tukikubali kuyumba kwa kusikiliza matakwa binafsi, basi tutakuwa hatutendei haki kazi yetu. Kazi yetu, mwajiri wetu mkubwa ni umma.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC ndugu Ayman Due amesema ziara ya Baraza la Habari Tanzania imempa faraja kubwa, kwani itakuwa ni chachu ya kuweza kubadilishana mawazo katika kutatua changamoto mbalimbali.
Nia na madhumuni yao ilikuwa ni kujitambulisha, pia kutujulisha kuhusu kazi zao ambazo wanazozifanya, na kwa sisi ZBC tunaona kwamba ni fursa nzuri kwa sababu tutafaidika nao hasa kutokana na uweledi wao wa tasnia ya habari. Kwa hiyo tumebadilishana mawazo, lakini baadaye nafikiri kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuja kujipanga na tukafanya nao kazi ili kuweza kuboresha utendaji wa kazi wa watendaji wetu humu ndani, hasa katika tasnia ya habari.
Nikiripoti ni mimi Fatma Hassan wa ZBC.
Akizungumza katika hafla ya kutimiza miaka 50 ya shirika hilo iliyofanyika Serena Inn, Dar es Salaam, amefahamisha kuwa Tanzania bado itaendelea kuthamini juhudi za wahisani wa maendeleo, huku akipongeza shirika hilo kwa msaada wake wa kuweza kusambaza wafanyakazi katika mikoa mbalimbali ya Tanzania na Zanzibar. Amesema ni dhahiri kuwa JICA inasherehekea miaka hiyo tangu kuanza kwake mwaka 1967 na ikiwa imefanikiwa katika kusambaza wafanyakazi wanaojitolea katika mikoa tofauti, ambapo aliweza kufundisha masomo ya hisabati na sayansi na kulipongeza shirika hilo kwa msaada wake.
To have contact with Tanzanian people from grassroots level to the top echelon of the government. You are highly appreciated and recognized by the Tanzanian people widely all over the country.
Mwakilishi mkuu wa JICA hapa Tanzania, ndugu Toshiya Sagase, amesema Tanzania ni nchi ya tatu kupokea wafanyakazi wengi kutoka Japan ukilinganisha na nchi ya Kenya na Malawi, huku akipongeza Tanzania kwa ukarimu wao, sambamba na kusema kuwa Japan katika mpango wake huo umeweza kufikia malengo. Hafla hiyo imewakutanisha wafanyakazi wa kujitolea kutoka mikoa yote ya Tanzania, ambapo wafanyakazi hao wamesema suala la kudumishwa amani hapa Tanzania ni muhimu. Nikiripoti ni Hamisi Wali, ZBC.